Bado penzi linazidi kunoga baina ya watu wawili ambao wameweza kuhakikisha mitandao ya kijamii vizuri kabisa, na watu wengi wakiwa wanaamini ya kwamba ni kiki ambayo imeenda kutengenezwa baina ya Hamisa pamoja na Aziz Ki. Matukio mengi ambayo tumeweza kuyaona zikiwemo zawadi, lakini pia mialiko mbalimbali ikiwemo hili jambo kubwa la juzi la Aziz Ki kuweza kumvesha jezi Hamisa Mobetto ya Yanga. Tufahamu kabisa kwamba Hamisa Mobetto ni shabiki damdam kabisa wa mnyama Simba. Lakini story sio hiyo tu, na story nyingi ambazo nataka nikujuze muda wangu pendwa kabisa wa Big Story. Kisha tunabaki hapa kwa kusubscribe, lakini pia turn on notification kwa kila story na update zote ambazo zinakuwa zinajili katika mitandao yako pendwa kabisa ya kijamii. Naam, Aziz Ki ameweza kufanikiwa kwa 100% kwa kuweza kumvuta Hamisa Mobetto karibu kabisa. Matukio mbalimbali pamoja na picha na video nyingi ambazo zimeweza kusambaa katika mitandao ya kijamii inayomuonyesha Aziz Ki akiwa na Hamisa Mobetto kwenye uwanja wa Taifa pale dimba la Benjamin Mkapa. Ilikuwa ni siku ya Mwananchi ambapo Hamisa Mobetto ameweza kuhudhuria, lakini pia cha kushangaza zaidi ni kwamba Hamisa ni shabiki wa Simba. Sasa je, ni kwa nini ameweza kufika katika siku ya Wananchi? Ni kwamba tu ni mapenzi, lakini pia kwa upande mwingine ni show love tu, kwa sababu tufahamu kabisa sisi ni wamoja, kwa hivyo ni lazima tuweze kupeana yale ambayo yanatakiwa kupeana, ni love kwa Watanzania wote. Lakini story ambayo ipo sasa hivi ni kuhusiana na kitu ambacho kimekwenda kutengenezwa baina ya watu hapa wawili, na jambo kubwa likihusishwa ya kwamba vitu vizuri vinakuja mbeleni, lakini pia safari ya Dubai pamoja na jambo la ndoa ndio kitu ambacho kinaweza kusubiriwa kwa hamu kabisa. Haji Manara amekuwa ni mmoja kati ya wadau ambao wamekuwa ni wakubwa zaidi, wamekuwa katika upande wa michezo. Tumeweza kumuona akichochea swala zima la Hamisa Mobetto kuwa karibu zaidi na Aziz Ki, na tukaweza kumuona kwenye siku ya Wananchi Haji Manara akimuita Hamisa Mobetto jukwaani kwa ajili ya kuweza kuvalishwa jezi ya Yanga. Kwa hivyo Haji Manara naye pia ameweza kutudokezea ya kwamba ukaribu ambao upo ni mkubwa zaidi, kwa hivyo makubwa yanakuja, tuendelee kusubiria wapendwa hawa kwa sababu sasa hivi wanapendana sana. Na tumeweza kuona vingi ambavyo wamekuwa wakivifanya, ikiwemo Hamisa kumwalika Aziz Ki kwenye duka lake jipya la nguo, lakini pia Aziz Ki kuweza kumpa moyo wake Hamisa Mobetto, na huku wadau wengi wakiwa wanasema ya kwamba Hamisa Mobetto sio mwanadada ambaye ana mapenzi ya kweli, ameweza kutenda wengi, ameweza kudanganya wengi, umaarufu na pesa ndio kitu ambacho ameweza kukifata kwa Aziz Ki. Mambo ni mengi mda wangu pendwa wa Big Story, ila story kubwa zaidi ni kuhusiana na hicho ambacho Haji Manara ameweza kukiongea. Ukaribu ambao upo baina ya watu hapa wawili ni userious mkubwa ambao umeweza kuonyeshwa. Mwanzo watu walikuwa wanadhani kwamba ni kiki ama ni story tu ambazo zinakwenda kutengenezwa mradi umaarufu uzidi kukua baina ya watu wawili kati ya Hamisa pamoja na Aziz Ki. Tumeweza kuona Hamisa ameweza kufanikiwa sasa hivi ana madili mengi. Tumeweza kuona kwa siku ya jana alikuwa na waandishi wa habari, lakini pia tumeweza kuona ukaribu wake mkubwa na baadhi ya mahoteli yanayopatikana Dar es Salaam. Kwa hivyo ni jinsi gani ambavyo Hamisa Mobetto anazidi kuglow na kila siku anazidi kuwa mkubwa na ustaa unazidi kuongezeka. Lakini pia wengine wanakuja na mada yao ya kusema ya kwamba kitu ambacho kipo ni kwamba Hamisa Mobetto ameweza kuingia kwenye mapenzi ya kweli na Aziz Ki, na anachokihitaji zaidi ni mshiko, sababu tunafahamu kabisa kwamba Aziz Ki ni mchezaji ambaye pale Yanga anachukua mpunga mrefu ni zaidi ya milioni 30. Kwa hivyo Hamisa Mobetto mara baada ya kusikia hayo ikabidi ajisogeze awe karibu na Aziz Ki, lakini unaambiwa kwamba yako mambo mawili hayo ambayo nimeweza kuyaongea kati ya kutafuta kiki pamoja na kuhitaji pesa, lakini pia na kingine zaidi ni kumhitaji Aziz Ki katika maisha yake. Lakini pia Aziz Ki sio kwa Hamisa tu, tayari alishakuwa na kimapenzi na msanii V, na tumeweza kuona alimpatia ujauzito na msanii huyu amekwisha kujifungua, story tayari ilikwisha kuongeleka. Kwa hivyo Aziz Ki kuna uwezekano mkubwa ukaribu wake yeye na Hamisa kukawa kuna makubwa ambayo yanakuja mbele. Tuendelee kusubiri kwa sababu huyu ni mdau ambaye anajituma zaidi na anachokihitaji yeye ni usiri, ndio maana aliweza kuzaa na mtu kutoka hapa. Kwa hivyo haiwezi kamshinda kwa Hamisa Mobetto. Mambo ni mengi, wadau mbalimbali wamezidi kutolea comment swala hili. Tumeweza kumuona Haji Manara, Ally Kamwe na wengine wengi wa karibu ambao wanapatikana pale katika klabu ya Yanga wakiweza kuzungumzia swala zima la mahusiano ya karibu baina ya watu hapa wawili. Kapo zingine zikizidi kupotea, ila wao wameweza kustiki. Huu ni msimu mwingine ambapo Aziz Ki ameweza kujiunga na timu yake kwa mara nyingine tena. Tumeweza kuona mengi, lakini Hamisa bado haachilii bomba, anazidi kushikilia na kuhitaji ukaribu zaidi ukiwepo baina yake yeye pamoja na Aziz Ki. Mambo ni mengi bwana pendwa, comment yako ni muhimu zaidi. Ila tu nikukumbusha kwamba hapa ndipo utakapopata taarifa na kila story na update zote ambazo zinakuwa zinajiri katika mitandao yako pendwa kabisa ya kijamii kuhusiana na Hamisa Mobetto, lakini pia Aziz Ki story nimekupa, lakini sasa hivi ukipita katika mitandao ya kijamii story yao kubwa ndio hiyo, Hamisa ameweza kusaliti chama na kuja kwa wananchi wenye nchi yao, na unaambiwa kabisa kwamba tayari alikwisha kupewa mpaka kadi ya wanachama. Kwa hivyo msimu wote huu tutamuona Jangwani, tutamuona na kina Aziz Ki na mashemeji zake ambao wapo kila siku tumeweza kumuona akirudi nao. Baki hapa, ni Big Story, subscribe kwa kila story na update kali.